Juu wakati nilikuwa na resign kutoka Eges FM, election ilikuwa 20 17 August. Mi niliresign 2017 April. Bank account una kitu. Sasa hii ako pragmatic, anakuuliza kweli ukitoka utatoa wapi pesa ya kufanya campaign? So nili contest 2017 under Jubilee Kisii. Na unajua that time ilikuwa ODM ODM pase, lakini nilijaribu. Umetoka radio presenter, umeingia wave ni ODM.
Uko against the wave.
ODM Niko against the wave. ODM amepata 171, mimi Jubilee nimepata 167. Amenishindia kura kidogo sana, so close.
Hey, that was so close.
Sasa wakati nilishindwa hiyo kura, tulikuwa tunafanya kazi close sana na the then president when he was the deputy president. Akaniweka director wa board. So hata siku hakuna kitu niliumia sana. Nikaingia director wa board Awendo kama nimepoteza hiyo election, nilikuwa namba 2. Alafu nikasema board haina maneno mingi, ni sittings. Niko na diploma, nikaamua kuingia university. So immediately election ilikuwa 2017, 2019 nikaingia university hapa hivi Mount Kenya Town. Sasa huwa naenda board meetings, nakuja naingia shule. Unaona the 5 years ilisha tu hivyo nikiwa busy juu nili graduate 2021 December.
Rahisi sana.
Tena nikaingia kura 2022.
How do you balance your political life? Manake ninajua it's so demanding na hii ya familia na biashara zako.
Unaona, ndio ujue politics sio kitu ya kukufanya utoke nyumbani. Si hapa niko nyumbani.
Ehe.
Aya, nikienda tena nyumbani nyingine ushago, nitakuwa nyumbani. Politics ni kama kazi yoyote, we you are police officer, you are a journalist. Lazima ufanye hiyo kazi na isikudivert your attention from home, upatikani. Kuna hata safari mingi zinatokea kule bunge, lakini unasema hii ya saa hii
Lakini unasema sitaenda juu ya familia.
sitaenda kwa sababu hata hivyo niko na function ground. Ukikuwa mjumbe kazi yako iko nyumbani sana kushinda mahali popote. Ground inasema nini, hiyo ndio nafuata.
Kumaanisha kwamba wale ambao wanapotea in the name of siasa ni kwa kupenda.
Ni wewe unapenda. Unaona hata kama saa hii Liz, mtu upigie mtu simu akwambie I'm busy. Let me tell you, kila mtu akasema ako busy, utaipata jirani. Kukuwa busy ni wewe, hiyo ni jina tu umesema. Everybody ako na njia ya kutafuta time ya kukua free.
What
Wewe uko busy kila saa, ni nini asali unatengeneza ijaipatikana kila mtu afaidike hii Kenya? At least ni kama sasa wakati uliniambia tutakuja kushoot, mi nilifaa kukua nyumbani, but sasa nikasema wacha nikungoje.
Hii ingine tu ni kiburi.
Mtu kusema eti oh, you are busy, you are busy all the time, akutaki.
Akutaki. In short.